Mbona unaondoka dada Kidoti, wakati mimi nilikuwa na kuwai wewe?
Nelson mdogo wangu, nilikuja kumwona mama mara moja. Si unajua natakiwa niweze kwenda dukani mambo yakapate kuendelea. Ama unataka dada yako nigombezwe na shemeji yako?
Hata kama dada, lakini shemeji hawezi kukugombeza kwa siku moja. Nilitamani niweze kukaa na wewe na tuweze kupiga hadithi siku ya leo. Unajua umetusaidia sana kwa upande wa mama. Mama tokea amekuwa mgonjwa, umeungana na sisi toka alipokuwa hospitalini. Haujawa kama kaka Miki. Umenisaidia na mpaka mama yangu amerejea. Kwa kweli mama anakushukuru sana dada Kidoti. Na leo nilitaka nikuonyeshe ujuzi wangu wa jinsi ambavyo ningekupikia chakula kitamu. Wananiita Chef Nelson.
Nitakula wakati mwingine mdogo wangu, wala usiwe na shaka, hapa ni nyumbani na mimi huwa nakuja mara kwa mara. Na usijali, mimi nafurahi sana mama yako kuweza kurejea nyumbani, na nafurahi pia akiwa katika hali kama aliyokuwa nayo. Unajua, nilikuwa najua kabisa namna ambavyo ulivyokuwa na wasiwasi, lakini hebu angalia sasa, umekuwa kijana mkubwa eh? Tena umekuwa na tabasamu katika sura yako. Hicho ndo kinachonifurahisha zaidi. Kuhusiana na kaka yako, msamehe, ni kaka yako yule.
Nilishamsamehe Dakidoti yule. Mimi najua kabisa kaka yangu yule anatumia mambo ambayo siyo mazuri, kwa sababu hebu tizama wakati huu mama akiwa na furaha, hawezi kukaa na mama hata akazungumza naye, lakini mama anapougua ndipo anapokaa na kuanza kudai mali, wakati sasa hivi wangeweza kuongea na mama. Lakini hayo yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo anavyotumia. Na kuhakikishia tena, kaka Michi anatumia vitu ambavyo havitakiwi kwa vijana. Wewe unafahamu marijuana, ndiyo atakuwa anatumia, na ndiyo maana kila wakati anapenda kupiga kelele namna ile. Ni mtu gani asiyekuwa na huruma hata na mzazi wake?
On, mdogo wangu, wala usiumize kichwa na kaka yako. Yule kaka yako amekuwa hivyo miaka yote, hajawahi kubadilika hata siku moja. Hatutakiwi kuumiza kichwa kabisa na yeye. Unachotakiwa sasa hivi ni kuwa karibu na mama, kumsaidia mama. Wewe unamwona kama amepona, lakini bado hajakaa vizuri. Kwa hiyo achana na kaka yako, msimpe mawazo mama yenu, mtakuja kumpoteza na kumkosa. Hamwezi kupata mama mwingine duniani. Angalia mimi nilivyoteseka mama yangu kutokuwepo katika hii dunia.
Ni kweli kabisa hayo unayoyasema dada Kidoti. Linda mwanangu, najua wewe ni mtu mzima, najua una maamuzi yako, na wakati mwingine unaweza kuwa umeenda katika sehemu ambazo kwako wewe ni za muhimu, lakini tafadhali mwanangu, naomba uweze kuwa unanipatia taarifa, kwa sababu unavyoondoka haunipi taarifa yoyote, unaniacha na wasiwasi mama. Unajua hali yangu, hata usingizi wenyewe nashindwa kupata. Niambie kwamba mama sirudi nyumbani, nijue kabisa huyu mwanangu leo hatokuja.
Mama umeanza tena. Mama, ukiona kwamba nimefika usiku wa manane sijaja, we tambua tu sipo na siji. Eh? Jamani, nilipata ofa, mwanaume wangu aliniita. Mama, unataka mimi niendelee kukaa na wewe mpaka miaka mingapi mamangu? Wasichana wenzangu wanaolewa na kuanzisha familia, mimi nipo tu nakaa na kulinda wewe mama. Ah, wakati mwingine huwa unapata usingizi, wacha kuwa na wasiwasi na watu wazima.
Sikatai mwanangu, wala sijakulazimisha uweze kuwa na mimi wakati wote. Ninachozungumza ni kwamba uweze kunipatia taarifa. Kinaweza kikakupata kitu chochote huko wakati mimi sijui mwanangu, lakini iwapo umeniaga, basi hata nitakuwepo na amani katika moyo wangu, nitajua uko sehemu salama. Nisamee mama kama nitakuwa ninakosea, lakini ni vema ukawa unanipatia taarifa. Taarifa ni muhimu.
Zuri, kwa sababu tunaweza kukaa hapa na kuzungumza siku nzima. Mama, nitakuwa nakupatia taarifa. Hebu niambie, nimeviona vitu kule, mwanao Megan amepita nini? Maana najua sasa hivi anavyojikombakomba, sijui siku za mwisho zimefika, ndo anakuja kutafuta ufalme wa mama au ni kitu gani?
Ni kweli mwanangu, Megan alipita hapa, lakini sivyo kama unavyomfikiria. Dada yako ameamua kubadilika, ameamua kuwa na maisha mengine, ameamua kumjali na kumpenda mama yake pamoja na familia yake.
Ametambua makosa yake. Mtu akitubu anapaswa kusamehewa, mwanangu. Hatupaswi kumwadhibu na makosa ambayo tayari alishaomba msamaha. Sisi pia sio wakamilifu, tuna mapungufu yetu.
Sawa bi mzuri, umesema hivyo. Ngoja mimi nikapumzike. Kiukweli nimechoka. Mtu yoyote atakapokuja hapa mama, usimwambie kama niko ndani, nahitaji kupumzika.
Da. Mwenzako amekaa akiwa anagombea haki zake na amesema mko katika kikundi kimoja.
Bosi, mimi siko katika kikundi na mtu yeyote yule, wala sijamwagiza mtu aje aongee kitu chochote. Mimi nimeridhika na hali yangu yote niliyokuwa nayo. Bosi, hayo atakayokuwa anayapigania Neta ni ya kwake, sio ya kwangu mimi. Bosi, mimi nafanya kazi na nakubali kukosolewa, nakubali pale nilipokosea ili niweze kwenda mbele. Bosi, mimi sipo kabisa. Mimi hii kazi naitaka, naiheshimu na kuipenda kwa sababu inaniweka mjini.
Oh, mmeanza kugeukana sasa? Mbona ni mapema sana? Nilijua kwamba nyinyi mko pamoja, na kama ninavyojua nyinyi ni marafiki wakubwa. Usifikiri mimi sijui vitu vinavyoendelea katika hii ofisi. Kama hii kazi ndio inayowapa jeuri mjini, basi mnatakiwa muithamini hii kazi na muweze kufanya kazi ambayo mnapatiwa. Hivyo vikundi vya siri, hivyo vitu ambavyo mnavyovipanga bila kuongea kama watu wazima wenye akili timamu, hamwezi kufanikiwa kuvipata. Unajua ni kwa sababu gani? Hamtumii akili.
Bosi, nitizame mimi Zubeda. Nilikuja hapa nikiwa mtoto mdogo. Ulinipokea na kuniamini na kunipa kazi. Nawezaje kukugeuka wewe? Siwezi hata kidogo. Bosi, naweza kuwa labda naweza kufanya upumbavu, lakini kiukweli siwezi kuchezea kazi. Kazi ni muhimu katika maisha yetu. Bila kazi hii ambayo inatuingizia chochote kitu, tutadharaulika katika mitaa yetu, tutadharaulika katika nyumba zetu. Sipo pamoja na Neta. Hicho anachokizungumzia ni cha kwake peke yake. Niamini mimi bosi.
Nitakupatia nafasi ya kukuamini, lakini macho yangu yanawatizama. Nenda kafanye kazi ambayo imekuleta hapa. Kama unajua hii kazi ndio ambayo inakupatia kipato, ndio ambayo inakuheshimisha mjini, basi fanya kazi. Hayo maneno mengine siwakatazi kuongea, lakini unaweza kuyaongea baada ya kufanya kazi vizuri. Nadhani umenielewa.
Ndiyo bosi, mimi nimekuelewa vizuri kabisa kabisa, wala hutakiwi kurudia hilo, kwa sababu nitakwenda kufanya kazi na kuchapa kazi na kuwa mfano bora.
Kakaangu, unaona nilikwambia tusije huku kijijini? Mwangalie baba. Baba halali nakwambia. Kila wakati anatuchungulia, kila wakati anatutizama. Yaani hapo nakwambia anasubiri, kashapaka kile kibegi chake cha ngozi. Anafikiri kwamba tunaenda naye mjini. Mimi kakaangu, baba haendi mahali popote. Yaani sitaki kabisa kumpeleka baba sehemu yoyote. Baba atabaki hapa kijijini, atabaki na mama. Kaka yangu, sijui tutamtorokaje huyu mzee.
Hapa dada yangu, inabidi tulale jicho moja wazi. Usiku wa manane kabisa tuondoke. Baba anaonekana kabisa anataka kwenda mjini. Hata mimi siko tayari kwenda kuishi na baba. Najua zile changamoto ambazo atazileta katika nyumba yangu. Najua namna ambavyo atakuja na kupanga mipango yake ambayo haiko katika mipango yetu. Najua namna ambavyo atanifanya niweze kukaa kwa wasiwasi pale nyumbani kwangu. Baba itabidi abaki huku kijijini, sisi tutamtunza akiwa huku.
Hapo umeongea kakaangu. Usiku wa manane, giza totoro, hao tunyanyuke. Huyu baba huyu, nakwambia tena, atatuchangamsha, atatuchanganya huyu baba. We muone tu hivyo alivyokaa, nakwambia tena. Yaani yeye anataka kwenda mjini, yaani anataka kujaza nyumba yangu wasichana wa ajabu ajabu, anataka kuniletea watu wasioeleweka, mwisho niletee vibaka waje wasafishe bure. Mimi vipesa ninavyopata vidogo, nimenunua vitu vyangu vinavyonifaa. Baba sasa hivi anataka kujimilikisha na viwanawake vyake.
Na licha ya hivyo, dada yangu anaweza kupata maradhi au wanawake anaokuja nao tofauti tofauti, au wanawake anaowaokota huko baa anapokunywa pombe. Nani anawajua vizuri eh? Ndo maana nataka nimlinde abaki huku huku kijijini, angalau kila mtu ameshamzoea, wanajua ni cha pombe, hawezi kumpiga.
Wala hawezi kumvamia, atakuwa sehemu salama na mama yuko huku. Lakini kule mjini wewe uko bize na kazi, uko nani anajuana naye?
Mwanangu Emily, nimetaka tuweze kuzungumza. Nimechoka sana mama yako, lakini nina mazungumzo na wewe. Eh? Tunajua kwa sasa shule imeisha mwanangu. Kama ni shule imeisha, unatafuta kazi. Lakini mwanangu pia usiache kuangalia kijana ambaye anafaa huko. Eh? Angalau mimi mama yako nikaweza kupata mjukuu ambaye nitaweza hata kukaa naye hapa nyumbani, akanipa matumaini. Huku ninakoelekea nimezeeka.
Kweli mama, katikati ya usingizi unaniamsha kuweza kuniambia kwamba nitafute kijana wa kunioa? Mama, sijapata kazi, sijaweza kuyasimamia maisha yangu vizuri. Nawezaje kuanza kuacha kile ambacho ninachokitafuta kwa sasa nikaanza kufungamana na kingine? Mama, hebu mtizame Mansuni, mama yake anavyomchanganya. Unamwona Mansuni kama hana akili nzuri, ni kwa sababu ya mama yake. Na wewe mama unataka tuende kule kule ambapo kama kwa Mansuni, si ndio?
Kwa hiyo unataka kusema mimi nafanana na Doini? Mimi nafanana na Doini mwanangu? Mimi nakwambia vizuri, unaweza ukasubiri hapa na usipate hiyo kazi, lakini ukapata mwenzako ambaye anakupenda na akawa baraka, ukaweza kupata hiyo kazi. Ninachotaka mama, mimi ni wajukuu. Ni nani asiyetaka kucheza na wajukuu? Mimi sijakuchagulia mwanaume, nimekuambia wewe nenda kachague mwenyewe. Hao ulioko nao kama marafiki zako unaoongea nao, hakuna mtu ambaye umemwona kama anaelekea kuweza kukuoa.
Yaani mamangu mimi sikuelewi kabisa. Eh? Yaani kila siku nakuja na vituko vipya. Mama, ningekuwepo na huyo mwanaume ambaye anataka kunioa mimi, si ningeshakuja naye nyumbani mamangu? Eh? Hakuna mwanaume yote ambaye amenitamkia hivyo. Mama, hebu tuendelee kusubiri. Tufanye kile ambacho kinatupasa kwa sasa hivi. Mimi nadhani kazi ndio ingekuwa ya muhimu zaidi ili niweze kukusaidia hapa nyumbani. Lakini hayo masuala mengine, wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi. Mama, tulale.
E Mungu, popote ulipo, mimi nakutizama kwa jicho la huruma. Naomba msaada wako. Binti yangu apate kijana ambaye atakayempenda na atakayemwoa. Asije akazeekea hapa nyumbani. Sihitaji wazee wasiokuwa na familia katika nyumba yangu.
Makubwa haya jamani. Na mimi Mwenyezi Mungu, naomba niongoze. Maana huyu mamangu ninayemuona nadhani anapata uchizi.
Niambie, ushagonga tena mlango wangu. Shida ni nini mami? Eh? Wewe ni nani? Kama kuna mali nilishawahi kukuona.
Mimi ni bosi wa Shafii na nimefika hapa kwa sababu kuna barua ambayo nimeleta, nitaomba umpatie Shafii. Nimekuwa nikipiga simu yake, nimemtumia emails, hakuna kitu chochote ambacho amejibu, na ndio maana nimeamua kufika hapa. Mwambie asome hiyo barua kwa makini sana, na iwapo akiona kuna chochote ambacho anataka kuzungumza na mimi, namba yangu ya simu anayo. Sawa? Sijui ni changamoto gani anapitia, lakini ikiwa ni changamoto yoyote angetakiwa tutaarifu.
Ha? Bosi wa Shafii? Mbona mtoto mdogo? Wewe ndo unataka kuniambia kwamba unamiliki lile kampuni? Jamani, mabinti wadogo. Au wewe kuna usalama huko kazini? Maanake mume wangu ukawa kama kachanganyikiwa. Sijui nini kinamchanganya au kalogwa. Huko kazini kuna wachawi. Anaongea vibaya, ananitusi, ana nini? Yaani hataki kitu chochote. Ni kukaa ndani tu kama mwanamwali.
Sijui kilichompata ni nini. Mimi kazi yangu ni kufanya yale yanayonipasa katika kampuni yetu ili iweze kuendelea. Mimi ni rais wa ile kampuni, ni mmoja kati ya wamiliki wa ile kampuni. Kampuni ilianzishwa na baba yangu waziri, lakini mimi na mama yangu ndio ambayo tunaendesha ile kampuni. Kwa hiyo nimeleta hiyo barua, wewe utamkabidhi hiyo barua, na atakaposoma mwambie nataka majibu ya haraka. Hicho ndo ninachokihitaji na si kingine. Uwe na wakati mwema.
Barua hii Shafii kufukuzwa kazi ama nini? Na binti yule mbona mdogo? Watu wana utajiri wakiwa watoto jamani. Wakati sisi wengine tulizaliwa hatuna kitu chochote. Wengine waliokota baba zao wamewatengenezea njia nzuri. Sisi wengine tulitakiwa tupambane na kupigana angalau tupate sukari ya kunywa chai.
Wengine walizikuta sukari, asali, maziwa na kila kitu, mpaka siagi.
Ninachotaka kujua ni kwa nini uliamua kuondoka bila kunipatia taarifa, ukahamia kwa mama yako. Nadhani nilikuwa na deserve kuweza kuambiwa kitu chochote kile, haijalishi mama yako amekwambia kitu cha namna gani. Lakini unajua tayari mimi na wewe tulifunga ndoa, ni mke na mume. Felicia, ni justification gani hiyo ambayo utakayoifanya ili niweze kukuelewa? Kwa sababu mimi sikuelewi. Huu ni kama upuuzi. Kumbe mjomba wangu aliyokuwa anaongea ni ya kweli.
Hupaswi kunihukumu Justin. Hujui ni kitu gani ambacho nimepitia. Nilikuwa hata sitamani kuweza kuonana na wewe, na hiyo yote ni kwa sababu ya siri ambazo aliziweka mjomba wako. Nimejaribu kuongea na mama yangu na amemtafuta baba yangu ili aweze kutueleza kama ni kweli ama la, lakini amefika kule amekuta wameshahama. Sijui hata nianzie wapi Justin, nianzie wapi pa kukueleza ili uweze kunielewa.
Hebu acha kunizungusha zungusha, nieleze ni kitu gani hicho ambacho unachokizungumzia. Niambie ni kitu gani hicho ambacho kilikuwa kinakuweka ama kinakufanya wewe ushindwe kabisa kuweza kuniambia mimi ni nini kinachoendelea. Ni kwamba hunitaki tena kama mume wako? Umeamua kunitupa kama Big G ambayo imekwisha utamu? Ama ni kitu gani? Ama umeamua tu umepata mwanaume mwingine sasa unaniona mimi kama kolo vile? Sifai, si ndio?
Hapana Justin, mimi nakupenda tena, nakupenda kwa dhati, lakini penzi letu ni penzi ambalo halihitajiki, ni penzi ambalo tumelilazimisha likaweza kutokea, lakini athari zake ni kubwa Justin, hata wewe ukijua itakuumiza. Justin, mama ya baba, nachanganyikiwa. Mjomba wako alienda kwa mama yangu na kumwambia kwamba wewe na mimi ni mtu na kaka yake.
Hebu ngoja kwanza. Hebu eti unasema nini? Mimi na wewe ni mtu na kaka yake? Kutokea wapi? Hebu jitizame ulivyo, alafu nitizame mimi. Tunawezaje kuwa mtu na kaka yake? Kuna kitu hapa kiko sawa.
Sielewi Justin, itakubidi uende kwa mjomba wako na kuweza kumuuliza vizuri, kwa sababu mimi baba yangu sijampata.
Vipi mpenzi wangu, unaionaje biashara? Maendeleo?
Kwa kweli mpenzi wangu, biashara inaenda vizuri. Kwa mwanzoni siwezi kulalamika kwa sababu bado watu walikuwa hawajanizoea, lakini huko tunakoenda labda watazoea zaidi. Nakushukuru Lorenzo, nakushukuru sana kwa kuweza kunitoa katika zile shida ambazo nilikuwa nazo. Nisamehe kwa ule wakati ambao nilikuwa na kichwa kigumu na sikutaka kukuelewa mpenzi, lakini najua mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Nafurahi kuweza kufahamu hilo. Sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Nataka ufanye biashara vizuri, lakini pia sitaki ule mpuuzi aje akusumbue hapa. Nitataka uweze kufuatilia talaka zako ili tuweze kuishi kwa amani. Unajua mpaka sasa mimi bado sina amani na ule jamaa, kwa sababu anazunguka huku na kule na kunitafulia jina kwamba nimechukua mke wa mtu.
Lorenzo, nisamehe sana, nimekuweka katika matatizo makubwa, lakini ninafuatilia karatasi za talaka na usijali, kila kitu kitakuwa sawa, tutaishi kwa amani. Najua yule ni mfamaji, anatamani sana niweze kurudi katika maisha yake ambayo alinifukuza yeye mwenyewe na mama yake mzazi, lakini mimi siwezi kurudi nyuma. Sikuwahi kupata mapenzi ambayo unanipatia, sikuwahi kudekezwa vile unavyonidekeza. Napenda na nakupenda.
Nakupenda pia Nana, na nataka uelewe kwamba mimi niko na wewe kila hatua utakayopiga, na niko tayari kukupigania kama unavyonipigania mimi. Sawa mke wangu? Haya sasa, mimi nitakaa kule nyuma ili kusubiri wewe umalize biashara yako tuweze kwenda nyumbani.
Hapana, usikae nyuma, njoo ukae hapa kwenye kaunta na mimi. Nitakuwa nahudumia tu wateja, alafu wewe utanisaidia kufanya mahesabu.
Yaani nimepitiwa na usingizi kidogo tu, kidogo tu jamani.
Kidogo na wale watoto wameshaondoka. Mimi si nilikuwa nataka kwenda mjini. Ina maana watoto niliwaambia mimi nataka kwenda mjini na wao wakanipuuzia tu, wakachukua kama baba mimi nimechanganyikiwa sasa. Gari imewaka sijui hata wameiwashaje. Mimi nimekaa nimejipanga, nimelala na begi kabisa. Halafu nilijua kabisa watoto wangenitoroka na wewe ndo sababu kubwa ya hao watoto kutoroka na kuniacha mimi hapa. Yaani unaleta tu upuzi upuzi. Ulishindwa kuniamsha. Ina maana unataka kuniambia wale watoto waliondoka bila kukuaga wewe, kitu ambacho hakiwezekani.
Faridi, hebu angalia usije ukadondoka, kwa sababu kwa sasa hivi ukivunjika, sijui ni nani ambaye atakaye kuunganisha. Ni ngumu sana wewe kuweza kuunga, utatembea na magongo na sijui atakutoka lini. Hao watoto walikuwa wanaondoka peke yao, na wewe ulijua kabisa tokeo wamekuja walikuwa hawataki kwenda mahali popote na wewe, eh? Wewe baba wewe, hebu kaa upumzike, wacha kuwazonga watoto. Kama hawataki kwenda na wewe usiwalazimishe.
Yaani hawa watoto wanamchezea baba yao cheusi chekundu, wanamchezea mimi cheusi chekundu, yaani wananikataa mimi kwenda huko mjini. Nitapata pesa na nitakwenda mwenyewe kwa pesa zangu. Nitafika hapo na kuwagombeza. Wewe kama umepanga na wanao waweze kunikimbia, mimi nitakwenda huko mjini kwa nguvu zangu mwenyewe. Na huyu mchawi uliomweka huku ndani sitaki kumwona, kwa sababu haka kasichana ndo kana kufanya mambo yangu mimi asiweze kwenda vizuri. Yanafanya mambo yangu mimi aweze kung'ang'ania tu sehemu moja.
Faridi, hebu acha kumshtaki huyo binti wa watu na kumsingizia uongo. Huyo binti hata hahusiki. We watoto wako walishakwambia tokea kitambo kwamba hakuna mahali popote wanapokwenda na wewe. Kwa sababu ulienda huko na kuwatia aibu. Wamechoka na aibu zao zako. Unafikiri ungekuwa ni mtu ambaye hauwatii aibu kiasi hiko kweli wangekuacha hapa? Faridi, inabidi ubadiliki na wewe. Ah,